Kuona Mama Kuku akiniambia ile wakati Mama Kuku alinitumia hizo messages, nilisema wacha nimweke pahali pake. Ile ndio siku nilifungua na sijawahi, more than 2 months ago. Sijawahi. Does she talk about me all the time? All the time. Ataongea juu ya kunyonya vinembe, kufanya nini? Guys, hata nikitaka kunyonya vinembe, how is that affecting her life? She's always busy in books, but she's updated na kila kitu inaendelea. She's busy reading always. Lakini whenever I pop up somewhere, ama my name is, like she's not happy that platforms have been discussing me being at Mtandao's platform as a judge. Hapendi kusikia ni kama platforms zinani discuss. Hata kama ni negative hapendi, anawish ingekuwa ni yeye. Sahii mmeona venye ametokelezea. Mimi I had no plan of going kwa live mpaka nifungue baadaye, but umeona Kenya amefanya, ameona tuko kwa different topic, akakuja pale kuniattack because she thought nitashuka. Hell to the no. Mimi nakudharau, that is why I don't talk about you.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hesabu akisema bwanangu anabaki na €200. She was perfectly describing maisha yake. She was mpaka anasema mishahara ya nini ya Ujerumani iko kwa Google. She was perfectly explaining her lifestyle. That is why last time na insecurities zake alienda kuleta sijui ni Google payslip, akisema ni payslip sijui ya sister yake. Mpaka anashindwa, what about ya bwanako juu ni pena. Imagine this had nothing to do with this kibogoyo. Ghasia imeongea karibu meno ianguke. It had nothing to do with her. She came at me thinking nita drop. Ajigonge kifua aseme namuogopa. Deep down she knows I do not fear her. Anajua vizuri sana. Simuogopi. She's been poking me, nimuongelele. Mimi huyu kibogoyo hata nikimuongelelea kwa platform yangu sijaipita 2 minutes. Asa by the way, sijawahi pita 2 minutes. Nitarespond kwa zile vitu nimesikia akiongea pale nje. Lakini sijawahi mfungulia live guys. Nikumbushe, other than that day yenye aliambiaga Mama Kuku namuogopa, ati amenitusia watoto na nimenyamaza, kwa hivyo namuogopa. Kuona Mama Kuku akiniambia ile wakati Mama Kuku alinitumia hizo messages, nilisema wacha nimweke pahali pake. Ile ndio siku nilifungua na sijawahi, more than 2 months ago. Sijawahi. Does she talk about me all the time? All the time. Ataongea juu ya kunyonya vinembe, kufanya nini? Guys, hata nikitaka kunyonya vinembe, how is that affecting her life? She's always busy in books, but she's updated na kila kitu inaendelea. She's busy reading always. Lakini whenever I pop up somewhere, ama my name is, like she's not happy that platforms have been discussing me being at Mtandao's platform as a judge. Hapendi kusikia ni kama platforms zinani discuss. Hata kama ni negative hapendi, anawish ingekuwa ni yeye. Sahii mmeona venye ametokelezea. Mimi I had no plan of going kwa live mpaka nifungue baadaye, but umeona Kenya amefanya, ameona tuko kwa different topic, akakuja pale kuniattack because she thought nitashuka. Hell to the no. Mimi nakudharau, that is why I don't talk about you. I don't talk about you. Kwanza uombee Kemi amefanya nishuke. Leo ningepoteza sauti kwa kukucharaza we mtoto wa Alice Malaya, Alice Ndulu Malaya wa kubebwa na pikipiki. Guys, hata sikuwa nilikuwa nataka kumsurprise in a big way. The big surprise is coming. Yes, my mom is Jerusha because on national television she has introduced herself. Anachukuaga mamangu, anamweka pale, anaandika mkufi mtarajiwa. Yeye mamake Alice Ndulu mwenye anapandanga wa Matuga Village, mwenye anapandanga kwa pikipiki kila wiki kwenda kupelekwa Matuga dispensary kila wiki kwa sababu ya diabetes na pressure, kwa sababu ya diabetes na pressure. Yeye mamake hamuongelelei, anakuja hapa kuongea stori za Jerusha na anaandika mkufi mtarajiwa knowing that mamake ako hosi kwa dispensary every freaking week.
Ako kwa hosi na anabebwa na nduthi. Hey, hey. Ngoja naenda kufungua live moja safi. Hey. Yani live safi yenye naenda kumfungulia na ndiye atashtuka. Wacha venye amenipata tu hapo off guard, nikajikuta na nini na bobokwa, cause mimi pia sijui kujinini kujicontrol. Isai ndiye amejua, nimejua mamake anaitwa Alice Ndulu wa Matuga Village. Hakuwa anajua, hakuwa anajua. Thank you, thank you, thank you Sanjoy. Hakuwa anajua, anajua. Sasa ndiye amejua.
Guys, ni kama nimeanza kukua na labor pain.
D mwenyewe ako hapa na ajui anything. Kemi mwenyewe ako hapa ajui anything. My friends know nothing.
Serious.
Ni kama niko na labor pain, guys.
Hawajui, hawajui. Have never told them. Si mambo ya mano baba.
You.
I've never told them.
JB, nyamaza kidogo.
Juu napendanga kufanya vitu zangu chini ya maji, ndio tutajua sisi wote ni Wakenya. Ujerumani ni kitabu napewa, na kitabu yako iko hapo jikoni, hata imekosa kurudi home uende kuona kaburi ya babako mahali iko. Yaani vile ulitoka hujairudi hata makumbusho. That is why una chizi. Na mimi ndio nimefanya utoke ufanye kazi ndio upate kupanda ile ndege, kwa sababu hauwezi afford kufika Kenya. You can't. Guys, naenda kufungua live moja safi, si leo, when I have everything that I need. Nishamuonjesha. Ama niwaonjeshe tena? Nishamuonjesha, wacha niwaonjeshe.
Tafadhali kidogo.
Wacha niwaonjeshe kidogo.
Appreciate you.
Nishamuonjesha.
JB kanyagia.
Hapana, hapana. Niweke big screen. Hakuna kukanyagia.
Unajua hiyo nini guys?
Hakuna kukanyagia.
Ni kama niko na
Hakuna kukanyagia.
Diana, uko okay ama una joke?
Hebu chukueni bloggers, huyo ndio hebu toa hiyo safe space ndio wachukue mpaka ID namba yake, ndio mjue mimi ni Mkenya halisi, a proud Kenyan.
Diana.
Mnaona kazi yangu nafanya chini ya maji. Huyu ni mchawi na masikio yake ange yaficha. Huyu hapa ni mchawi mbele yenu. Mamake anaitwa Alice, Alice Ndulu. Na waletea information yote. ID ya mamake ndio sijaweka hapa.
Maybe utaflagiwa.
Niko na kila kitu. Yes, hebu mtoe. Niko na kila kitu. Hii tu ni mfano na kuonyesha. Nataka kukuonyesha who I am. Hii tu ni mfano. Yani this is an example. Nataka sasa tupimane. Nataka tupimane, nataka tupimane. Si Ujerumani hatuwezi pimana na kungoja Kenya. Just announce when you are going. Hivyo tu. Yeah, I'm waiting for you. Acheni ni mute nioge.
Haya, kunywa maji, hebu tushughulikie Diana.
We, hao watu wa she's beautiful utakuwa muted.
Ni kama niko na nini na labor pain, guys.
No, she's beautiful, ni ukweli, kila mtu ako na nyumba yake, ni sawa.
Uko serious?
Mama anabebwa na pikipiki kwenda kwa dispensary every week bana.
JB, si ulikuwa unaenda kuoga?
Alafu naeka mamangu big screen unaandika mkufi mtarajiwa. Guys, this woman is sick. Mkufi mtarajiwa anaandikia mamangu na picha ametoa kwa TV. Anasema ati amevaa kofia anaenda kuuza mkundu. Nitakuonyesha wa kuuza mkundu ni nani. I will show you nani anauzaga mkundu.
Let me tell you why I say hao watu wa she's pretty, ni wengine wanakuja tu kusema ndo wakasirishe JB. Kwani nyinyi hamuelewi? It's not like ati she's not pretty. She is, yes, but I know
We know how it goes. Sikumweka juu ya urembo.
thing.
Hiyo urembo ni bwanake ndiye anaiona bwana mgani, lakini wakuletewa wanaume kwa nyumba. Bwana mgani? Mgani huyo? Mtu ananisikililia mpaka wivu ati nanyonya vinembe. Ako na wivu mpaka ya kunyonya vinembe. Nikinyonya vinembe inamuaffect aje? Ai. Acha ni mute kidogo nimalize yake. Imagine hii ghasia, acheni niwaambie guys. Hii ghasia yenye inashinda ikiniambia njaa iliingia kwa inbox kaanza kuniuliza wakati nani Omota alinitumianga Lion akaniambia, lakini unajua juu tuna share platform tunafaa kugawana kuanzia Interstellar. Nikamwambia Interstellar nini $35. Nikamwambia 10,000 coins, aki uko serious? Wacha tuanzie basi 30. Kwa sababu ni hiyo Lion aliingia kwa inbox immediately, hiyo Lion iliingia ya Omote, mnakumbuka?
Judy pia akakuja akanitumia. Guys, nilimtumianga, alikuwa ananiomba. Kwanza nilikuwa namtumia more. Cause nilikuwa namtumia 75, unajua euro ni stronger than dollar. But I was sending her €75. Amenipatia, imagine PayPal. Mali nitamtumia. Hiyo ghasia inaingia kwa live inaanza kuniambia njaa. The only two lions she ever received kwa hii TikTok, they came from me, JB. Mimi mwenye njaa. Ningekuwa na hiyo njaa sana, si ningesave hiyo pesa. That is $600. More than $600, $700 actually. Ningesave. Eh? The only two lions she has ever received, they came from me, JB. Hata anafaa kae chini ajiulize, when she calls me niko na njaa. Anafaa ajiulize maswali. I listen to herself. She should listen to herself. What has she ever given me? Anipatia gari tatu za vumbi siku ya birthday yangu. A month later, I gave her 34,000 coins, a lion plus more. Kama kweli ni njaa nilikuwa nayo, kwa nini sikusave hizo pesa nimrudishie hizo gari tatu za vumbi? Ati njaa. Ah, I really hate this woman. But sidhani nishaichukia mtu kama huyu. Lakini leo alikuwa anafikiria anakuja kunipoke ninyamaze. Amepata the opposite. Juu kwa D ashaikam na nikashuka. Amepata the opposite.
Diana is okay. JB, dakika moja.
Diana ako in labor pains guys.
Diana ako sawa.
JB, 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 hebu enda nini?
Niko na yeye kwa simu nyingine.
Hebu enda uoge. Guys, mi naenda hospitali. Enda uoge wewe. Nini mbaya na wewe?
Na nilishachaguliwa nguo na Travis. Hey, Travis.
Enda uoge tafadhali guys. Na huyu Kemi huyu. Huyu Kemi si mtu mzuri.
Kemi ni kama anaheshimu hiyo jina yake retired journalist. Ni kama anaheshimu hapo kwa retired.
Sasa huku hata mtu hata ukiomba msamaha hata watu hawezi kukusamea. Ai, si nimesema pole, sikuwa na ubao. Mnikome. Nimesema pole, si eti nilikuwa nataka kumaliza vita, but si tu, watu soldiers mkienda mission mnafanya mambo yenu mnatoka. Kwani mnataka tukae battleground tukifanya nini na tukuwa tushamaliza kazi?
Imagine unatoka na watu eti mnaenda vita, wamebeba bunduki na kila kitu, lakini mkifika huko huyu anashoot mara mbili na tuko na risasi 16 alafu anarudi nyuma, anatembea akirudi nyuma hivi
Njoo nikome. Lakini Diana nikuulize, si tulikuwa tushamaliza vita, kwani mlitaka tumalizie marisasi huko?
eh. Si risasi tunamaliza na tuna load eh?
Ah, tulieni. Unajua kuna watu wengine hatufai kumalizia risasi.
Eh, manze
Tulikuwa tunamuonyesha. Unajua, wacha nikwambie kenye imefanya nikaambia JB ameshuka.
Sikia vile kinajitetea.
At least amepata point. Kuna point nilitaka apate na amepata. Guys, unajua the best way ya kumalizana na enemy ni kumtocha polepole. And that's what we did.
Sahii naye sahii tuko vitani complete.
Tumemwonyesha hii na yeye tushamwonyesha, ashajua ligi yake guys. That was the message we went to send there.
Nilimwonea huruma, nilikuwa karibu kumgift, nilikuwa karibu kumsongesha
Kwa nini yako? Karibu mgift na Pawa alikuwa amekazana pale na flowers 30 kidogo kidogo akapata money gun.
guy. Nilikuwa naona Paulina akimtumia flower mbili pa every one hour.
Alimtumia flowers mbili kidogo kidogo akapata money gun. Guys, enemy mnamtocha polepole. Unamchuna, unamfanya hivi mosmos tu. Guys, the next time sasa tuta build up.
Amesema you should know when to leave the ground.
Yes. Aki sikuharibia guys, oye. Tulikuwa tu tunamuonyesha like JB ako na jeshi and that was what we wanted to prove.
Kemi uko sawa.
Yes, beauty.
Yeah, uko sawa.
Guys, hii kitu ilikuwa tu kuonyesha hapa, tulikuwa tumeenda pale kuprove a point ya kwamba huyu mtu usimuone hivi ako na jeshi yake.
Thank you JB. Mwah.
Tulikuwa tunamuonyesha tu, asifikirie ati juu anabwekanga huko ati oh, anapigiwa makofi. Hata mpenzi wa Ochot sikumuona hata akimtumia hata flower.
Chekesha.
Guys, know your people.
Hakuna kitu ya kutuma.
Guys, you should know your people. Tafuta rich friends. Hii mambo ya kung'ang'ana hapa hivi na watu maskini kwa TikTok, mtakoma. Look for rich friends.
Within a minute.
Kwanza nilisikia kwa hiyo clip ya jana akisema ati tunakulaga na jina lake.
Huh?
Guys, jina gani? When she's not there she's forgotten. Jina gani tunakula? Kwanza venye alikuwa na describe mkebe yake akijua. Imagine ati tunakula na jina la Ngite.
Ai, koma, tukome,
Mko serious? Jina la Ngite linatoa nini? Liko na nini?
tukome.
Eh?
Lakini guys, mi kitu naweza waambia guys, wacha niwaambie ile solidarity mmeonyesha pale, hata mali safi ameshtuka.
Hatumekuwa tukikula na jina lake. Ah, aki I love you, I love you people.
Ah, yeah.
For real, I love you. Na hii ndio kitu inamuongezaga hasira.
Ai, wapi? Ah, Feli nilikuona pale. Feli, thank you so much mama. Guys, nimeona watu pale mpaka
Hey, yes, ako wapi? Feli, I saw you, I love you. Thank you.
Mtaratara naye si ameharibu maneno. Mtaratara pia alikuwa pale Mtaratara
Nani? Mtaratara pia alikuwa pale.
hapo sasa. Hmm? Right there.
Mtaratara naye ame nini ame draw line, yani amejiintroduce where she belongs.
Hmm? Ai, wacha tu niwaambie ukweli guys. JB is loved. Mpende msipende. Like there's nothing you can do about it.
Yeah, Mtaratara overdid.
And she's surrounded by people who love her for real.
Ati hadi Mwiti akamwonea huruma. Mwiti alisema nini?
Hmm?
Mwiti alisema nini?
Yes, we are family and that is it.
Umechelewa, utaona kwa nini? Utaona kwa bloggers.
We are family and we don't care and we go far and beyond.
Yes, yes.
Yes. Pulse, nilikuona huko.
Pulse akose.
Nilikuona huko ukituma maneno.
You people, do you know Pulse gave me a lion the first time nilikuwa na nini hapa TikTok?
Eh?
This girl, na sijawahi ongea na yeye inbox. Like we are not even close. And that is what love is.
Mimi wacha nikuambie babe.
Hiyo ndio love, guys.
Saa zile tu unajua mimi wakati nilikuona umepanda huko nikajiuliza na huyu amekuja hapa kufanya nini?
Eh?
We kidogo kidogo nikasikia umechangia umechangia. Unajua mimi rada yangu nasomanga comments. Nikiona comments zimeanza kukua hostile na nitakwambia ushuke. Ai, nikarudi hapa kwa Beauty. Nikasema we JB ameland huko but kidogo kidogo nikasikia Pesha akibweka, nikasema we itakuwaje, sijui niambie JB ashuke, lakini tena nikasema hapana. Vile tu Diana alisema twende, mayo sisi hao mbio
Nakwambia niliona D amefly in nikafikiria anakuja kunisha, lakini kitu ikaniambia hapana, huyu hajakuja kunishukisha juu angenipigia simu.
kwa pale, nilikuwa pale already kiongea, nilikuwa
Eh, huyu hajakuja kunishukisha. Kidogo kidogo niko na mtu ananini ananitumia, I think alikuwa ananitumia zile punching gloves. Ah, nikajua hapa niko
JB Nice
sasa hizo na ukatuma mabodyguard wa
sawa, twende nalo.
umecharaza mtu.
Nasikia yeye.
naharibu maneno huko guys.
Umecharaza kibogoyo, acha tu. After umeshuka au Chemua akapanda akaanza kuchezesha TV venye mtoto wako alikuwa anaimba happy birthday.
Eh,
Watu wakaanza kumwambia so
sasa hiyo ni kitu ya kuchezea watu
Those are hao ni watu wajinga rings because
mpaka Mwiti akamwambia hii sasa ni chang'aa ama ni nini?
hapo sasa, hapo sasa
Malisa akamwambia hii inakaa kama busa sasa. Na comment sections imewacharaza, wameambiwa shukeni, hamna nyota.
sewage anaenda kuserve watu sewage. Tumewaprove tukawaonyesha we are the team,
Wakiongea mpaka Mwiti akawaita duanzi.
Chemu aende akunywe maji ya moto na ndimu.
Comment section.
Chemu aende akunywe maji moto. Hatukuwa tunasikia anasema nini.
Comment section zimewacharaza. Comment section wakati so wanasema ati sausage.
Mimi nilikuwa tunasikia
Imebidi Malisafi ajifanye amezima network, wakaangushwa huko.
Marin, Marin, si nilikuwa tunasikia Chemu akisema hakuna kitu nilikuwa nasikia. Akunywe maji moto na ndimu.
Akasema ati yeye ni 23 alipasuka kuma akazaa akiwa na 12 years. Unajua maajabu.
koma 23 ni nini?
Anyway, who are we?
Chemu tukiwa Facebook 2017 already alikuwa na mtoto. So hiyo 23 sijuagi ni gani.
Lakini imekuwa jaribu umecharaza sasa, watu wamekwama hapo kwa 3000 lakini JB anaendelea tu.
Lakini guys,
Lakini ingekuwa JB you are coin hungry ungetengeneza coins leo huko, but ulimuhurumia venye ulishuka mboka ikakaput.
exactly. Thank you. Thank you. Hata at least kuna mtu mmoja amenielewa.
Nilishuka kusema ukweli, nilishuka because okay, Kemi call me plus I thought there is nothing new. Anaongea, ataongea juu ya watoto, ataniambia nimezaa matahira, ataniambia nimeolewa na pena, like same old stories.
Yes, hakukuwa na anything. That's what she was saying. Thank you.
Sifai kumbaia food juu ya same old stories juu guys, hii chokora haina chochote.
Yeah, there was nothing new.
Guys, nani ananunuanga simu Second hand Ulaya. Mlisikia wapi? Even my own son who is 20 ananunuanga brand new. Juzi amepoteza simu, ameendea nini iPhone 15 the other day, cash money, juu ni student. Halafu unakuja kujita tajiri, unaenda unanunua simu ya 150 eBay. Ukimaliza nayo siku 3 unaanza kunicomplainia imeharibika.
Watu wa 23 sahii wamekojoa, wako kwa kitanda wamelala.
But nimependa comment section.
Chemuka anafanya nini kwa kitanda?
Comment section imewatro.
Thank you guys for the support always. Guys, ndio nakwambia gusa JB ndio utajua ako na, endeleeni kutusi JB huko nje ndio mtajua JB ako na jeshi yake.
Kwanza venye walieka tu hiyo ninyo ya mtoto. Sasa ndo we
Endeleeni kututukana, sisi ni madwanzi wa mama wa 40. That is when you will know we are the powerhouse. As we don't even care.
wamekipatapata hata hakuna mwenye alikuwa anataka kusikiza hizo vitu za
Sasa nani T amefanya nini? Anachezeshwa. T sings for everybody. My friends, she sings for them.
I know, Chia. Thank you so much, mama.
So nashangaa guys.
Aki wa mama si mumenifurahisha. Eh, JB ni jina kubwa kwani ni kesho?
Esi Esther Galloway, hi. Mimi nashangaa.
Hmm? Faiza, thank you guys.
Eh?
Eh, pale enyewe pale tumeharibu.
comments zilikuwa tu so Dwanzi shuka, tumechoka.
Pale tumeharibu. Eh, haya. Guys, unajua sisi tulipigana
I wish mtu anafaa post hapo alafu anaonyesha comment
vita tuka left.
I love TikTok Kenya rings.
section.
I love TikTok Kenya. Wanajifanyanga wanakuchukia but actually wanakupenda. Wakijifanya wanakuchukia
Yeah.
No, we love you.
juu pale Pesha akinitusi, sio Kibogoyo Ngite akinitusi, wanakuwa wamejaa pale wana club.
Koma. Tukome.
Lakini when it comes to real action wanamwacha akibweka na 3000 coins. Alifikiria atashuka kama last time akiwa na Nyako.
Nakwambia
You know?
na wamejaribu kumgift mifuko zikadry.
Na this is the last opportunity amepata na mimi pamoja.
Nazi umecharaza.
This is the last opportunity amepata na mimi pamoja. Guys, me I hate that woman.
Hapo sasa.
Hey Jill, Jill, I saw you.
Na umeona nini amejaribu kuweka na zile picha si ziko smart.
Kupata opportunity kukaa na mimi, you should be.
Umeona venye hiyo picha yako iko smart, hata kama ulikuwa umekaa umetanua mapaja hivi, mapaja ni safi, mtoto na shape yake.
Gani hiyo? Picha gani hiyo? Picha gani hiyo?
Ameweka picha hii fulani kwanza ukiwa uchi but shape uko nayo.
And I don't care because hiyo yenye nani anamwaganga nayo nani anaitwa nani?
Yeah.
Kanairo. Kanairo nilimwona na hiyo picha kwa big screen. Chemu anajua kweli mimi nanyongeshaga Kanairo na hiyo picha ya Facebook. Guys, TikTok inani restrict. Mimi naweza ingia na G-string kwa live. Mnanijua ama mnanisikia? Mnanijua ama mnanisikia? Mnanisikia Hey, mimi basi sina aibu.
Shape uko nayo.
Sinanga aibu. Hata hii picha yenye Mwaki anasema ati filter iliniacha guys. Mimi my face is very very smooth. Very very smooth. Face yangu ni very smooth.
Filter, kila mtu anatumia filter.
You know? Na hata ingekuwa na pimples by the way, hiyo inawahusu aje? How does that affect their lives? Unajua mimi nasikizaga vitu zingine nashangaa. Ati ye picha sijui filter ikatoka ikamwacha guys. I expected mkuje mseme ndio hii face iko na pimples iko na nini. Me I take care of myself. Hata sasa niko kwa routine my friend. Kimaliza ku apply maserum kama tatu, Niingie live baadaye na filter yangu.
Lakini hii
Filter ikisonga mtaona face tu yangu hivyo tu.
TikTok gifts ndio kusema. Hii TikTok gifts ndio kusema. Sasa yeye akae akijua hana lolote.
Ati filter ilisonga, kwani mimi natafuta mwanaume? Mimi niko na mwanaume ananipenda bana. Sitafuti mwanaume ndio mkuje kuniita ugly ni kama niko soko. Unaniita ugly Chemu ama Mwakio, lakini Mwakio anaenda anachukua shoga anambadilisha anze kumdinya. Imagine unaenda unachukua shoga juu hata huwezi pata mwanaume straight. Mimi yule ugly ako na mwanaume kwa nyumba.
Na unajua Mali Safi alimuon.
Sasa mnajisikizaga saa zingine.
Mali Safi alimkataza. Sasa unaita alikuwa anajaribu kuingiza Diana kwa vita. Mali Safi akamwambia we, hii vita si Diana ipo hapa.
Alikuwa na nani alikuwa na mention D?
Chemu.
Mnajua mali safi upenda Diana by the way.
Sijui Chemu ama ni huyo mwingine, huyo kibogoyo.
Guys, I think kitu nimerealize. Oh, thank you.
Ulimwambia achunge meno zisianguke.
Nani ameni Ah, thank you Macharia, my love.
Meno isianguke please.
Thank you, sweetie. Guys, wacha niwaambie, I think this is the way tutakuwa tunafaa kuanza kuenda vita. Juu tumechoka na mdomo. This is the best way tutakuwa tunaenda kwa vita. Mimi I am tired.
Yani Aki imagine Kemia akiongea mwezi jua yeye ndiye amenishukisha pale.
Ya kuitana mamako nini nini. I'm tired. Ai, si nimesema pole.
Kemi akiongea mwezi jua yeye ndiye amenishukisha.
Nataka nicharaze.
Anyamaze kabisa.
Ai.
Asiongee.
JB, sasa unataka Diana nicharaze tena koma.
Pia mwezi jua yeye ndiye amenishukisha. Babe, imetosha. Imetosha babe, shuka.
You know, I thought ni Diana na kupigia, nikasema ah, sasa
Eh. Nani?
Hapana, dia alibehave poa sana leo.
naharibu hii chai. I thought it's you.
Guy.
Mimi nilitaka JB acharaze mpaka sauti yake ipotee complete.
Hata mimi nasi
Koma, sauti ipotea, alafu baadaye kwa live tuende wapi?
No, sauti ya ule.
amecharaza.
Sauti ya ule si ilikuwa inaisha.
Koma.
Sauti ya ule mwingine ndio ilikuwa inaisha.
Ula alikuwa hata aliishiwa, ula aliishiwa hata before ongee maneno ngapi
Kuna kitu niliona funny. Unajua nikianza kucharaza niliingia bedroom, bwanangu alikuwa nje kwa balcony, kwa terrace. Aliingia akafunga juu, hiyo sauti ni kama ilikuwa inaenda mpaka huko nje. Alikuja akafunga. Akajua huyu anafanya kazi yake.
hapo sasa.
Aki alikuja akafunga. Hiyo niliona ikiwa very funny. Alifunga bila kuniongelesha.
So guys,
Si
Akajua huyu.
nikiwa guys, let me tell you guys.
alijua anaweza angukia msomo pia.
Guys, wacha niwaambie, mkiniona mahali just trust me. Mi siwezi waangusha guys. Mkiniona mahali just
Wewe ulionekana alafu ukarudi. Wewe ni mnafiki.
mimi ndio senior general. I'm the senior general.
Huyu bebo wangu ni mnafiki.
Do not be guys,
Alijifanya ako in support alafu akarudi nyuma.
Nauliza Only Prime alikunywa pombe juu Only Prime alikuwa anapatiana JB magifts kubwa, lakini huku anapatiana Rose.
kulinuka.
Ah,
Only Prime alikuwa pale by the way, niliona akinitumia money gun, si ndio?
hapana, alitumia gift fulani na akatuma Galaxy kwa huyo mshenzi ndiye akapata coins juu.
Oh. Only Prime alikuwa na support both sides.
I think
No, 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 no. Only Prime alikuwa ana
nili screenshot.
alikuwa ana
Hapana, Only Prime alikuwa anatuma, unajua anapendanga kutuma pink money guns. I think hizo ndio alikuwa anatuma.
Only Prime alikuwa anatuma gifts alafu alikuwa anatuma roses huko kwa nani?
Ama
Kwa Madam Kelele. Au kuona? Mi niliona alikuwa anatumia JB gift
sema tuandike, mimi sikuona.
na akatuma roses sijui sita huko kwa nani. Yes.
Alikuwa na mcomfort. Unajua roses ni a sign of love.
Guys, aki ukiona position yenye nimeambiwa nikae mtanichekelea.
Lakini guys, wacha tu
Koma.
Skiza
niwaambie ukweli, leo
Nimeinama.
the
naweza sema leo tume misbehave. Like I can say tume misbehave pale leo. We ile vita tumepigana pale.
Why?
Like I mean in a good way.
Na comment section.
Like misbehave in a good way. Eh?
Mimi leo niliwaambia tulianza tuko vita, tulivaa gwanda la jeshi asubuhi kutoka kwa TikTok drama.
Eh? Na mlisema juzi juzi tutakuwa tunapigana ama ndio tumeanza?
Tulianza hapo na vita
Unajua
And I think this
tutapigana.
mlisema juzi tusinini tusinyamaze.
is the best way to do it. I think this is the best way to do it.
Yeah, because seriously it's too much.
It's the best way to do it.
It's too much. Yeah.
And na nimependa hii ya leo.
Juu kuna watu hata ukiwanyamazia hawaniningi, hawanyamazagi.
Exactly, Faiza, na watu wote hata hawakukua. We didn't have the whole team.
Eh?
Like watu wengine unajua sahii by now wako wameland TikTok.
Three quarters of us hawakukua.
The three quarters of our people were not even there.
Saa hii ndio mwingine anaamka ananiambia, kwani kulikuwa na vita, mbona hukuniambia?
Actually tulikuwa very few.
Saa hii ndio mwingine ameamka kuniambia.
Mimi hata nimepigia Mikebe, sijui Mikebe alikuwa kazi, hata sikumpata. Nilikuwa pia nataka Mikebe aamke, sijui alikuwa wapi.
Sasa next time sisi vita zetu tunapiga na Malions.
Nimetafuta Mikebe, nikataka kupigia Ela, nikaona nikaanza kurudi, nikapata Ela ako ground. Ah,
Vita zetu
but
nikasema
tunapiga na Malions.
I'm happy what Mtaratara did.
ah, mtaratara ni beste.
Aki hata nitamwanblock. Mtoratara
Hata mimi nilibambika by the way because unajua kushow solidarity in such kind of platform it
ya nitamwanblock.
Yeah.
means a lot. You feel like unapata nguvu.
I will unblock her.
Mi hata nashangaa venye Kibogoyo amedeal na hizo 3000 coins pale.
She did well.
Ile ni kama trauma, atatoka na trauma.
Nani Jimwiti amesema aongeze,
Diana nani anaitwaje? The only prime alitumia Pesh 1.23. Alimtumia Galaxy.
lakini alikuwa top gifter wa JB pia. Angalia tu vizuri.
Yeah. Yeah.
Yeah, alininini niliona akininini sana.
Alikuwa top gifter kwa JB.
Maybe ana like both of us, it's okay.
No, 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 unajua unapatia mtu motisha, unamwagia sukari kidogo, lakini huku kwingine unaweka pombe. That's how it works.
Ongeza chang'aa.
Ako kwa guest.
Unapea huyu whisky, unaenda huku
Only Prime ako kwa guest.
Mimi nadhani hiyo gift ilienda kwake kimakosa,
unaongeza chang'aa.
Yeah.
hakujua.
Guys,
Naona ilikuwa kimakosa.
Leo mpaka nani aliamuka cooking na saa mimi mlinifurahisha. Mimi I love it.
Ah, guys, leo nao tumeharibu.
Msiniambie Cooking Nasa alikuwa huko.
We, alikuja.
hello, mnanisikia?
Ewe.
JB, mnanisikia?
Ndio mzee sikuwa naangalia. Ehe.
Nakusikia.
Nasema Only Prime ako guest, sijui kama anaweza kuwa anataka kuongea, mtu ampatie space alafu I think she will drop and then.
Wacha nimshukie, nishasema chenye kwa tamu.
Wacha Maringa atashuka. Thanks.
Okay mama.
We, lakini niko na pain.
Di kama wewe.
Ah, mi sijaisikia poa kaa leo. Leo ilikuwa confession
Di
Inaenda all round
day.
sikutumia gift, imagine.
the back kama iko mbele peke yake D.
Sikutumia. Ndio unasikia? Sikumtumia hata roses.
Mi nilikuwa naona ni kama ulikuwa unamtumia.
No. No, nilimtumia JB, sikumtumia. Mi simjui.
Oh, okay.
Unajua Ela nilikuwa nimekuja kukupigia kidogo kidogo nikakuona huko.
Mwenye nilimtumia gift wrong ni nani? Sijui anaitwa Meet the One pekee.
Nina? Oh, ndio ulimtumia gift wrongly.
Mimi nilikuwa inbox nakumbusha JB chenye anafaa kusema.
Oh,
Na sasa hivyo ndio vile
Ela alikuwa kwa inbox yangu by the way, alinisaidia juu lazima ningetafuta simu ingine ni transfer.
D, hiyo uchungu unasikia, is it going all the way to your back?
ngoja. Inaenda mpaka kwa mgongo inarudi. Nimeinama vizuri. Nani ameniambia niiname? Nimeongea na mtu akaniambia niiname. Nimeongea na
No, Shaila, hata kama ni kitu nilituma, what is your problem? It was my money.
Ah, guys, wacheni sasa kupush hiyo kitu kwa comment section. Wacheni
Mwenye nilimtumia wrongly was meet the one, I think. That's the only thing, yeah.
no ni sawa, sisi vita imeisha. Guy, ile vita tumepigana pale leo, Mungu atusaidie we.
kwa comments. Sitaki watu kuanza kumute watu. Wacheni
Vita imeisha na the message is clear.
Mimi pia nitawatusi.
Yeah.
Unajua wengine kama mwenyamaza unadhani like we can't be mama.
Alileta uchokozi akakipata, ameshuka na machozi.
Sawa sawa, mimi nita drop.
I think sasa, but it's
It's okay, the only prime. It's okay.
No problem.
Sawa, I just wanted to clear that.
It's okay.
Hizi trolls za TikTok.
It's okay, Only Prime, and thank you. Okay?
But mimi mtu akijaribu pia mimi naweza nikachamba watu.
Thank you.
I'm just bye.
Hapo sasa.
Ah, wasikuharibie.
Hapo sasa. Eh, vile inafaa. Watu wasichezee watu siku hizi. Hata mimi siku hizi nimeanza kuwa mchambaji by the way.
Sawa sawa, let me drop.
Ala, watu wanateremkia watu huku nje hao.
Ah,
Sawa sawa, bye, nita drop.
Eh. Bye.
sawa, thank you.
Turus.
Lindsay, request.
Aki na Mikebe si amepitwa juu ako job. Mikebe alikuwa ananiambia leo nataka kucharaza T9.
Imagine.
Nikamwambia tuache kumpatia relevance. Sasa akisikia nishatandika. Eh? Aki alinitumia clip ingine very disturbing. Imagine anaita Mikebe tasa. Mara niliambia Mikebe yeye ni tasa na Mikebe always anaongea about yeye kutotaka watoto publicly. Mara Kemi anafanya night shift kupanguza mikundu, anasahau nikiwa live US ni mchana. So how would I even talk about night shift when hata time zone ni tofauti? Yaani hizi evidence za mabeste zangu ndiye amekosa kabisa kuleta.
Mpaka walitaja serikali JB.
Hizi evidence ndiye amekosa kabisa, kabisa. Hmm?
Walitaja mpaka serikali huko. Yaani kulikuwa ku
Uongo.
hujasikia?
Hata juzi alisema ati wewe unaringaga, ati wewe unaringaga ulileta mama yako na ni Kemi alilipa ticket, si wewe.
Sijasikia, unajua nilishuka tu. Si hata sasa Kemi ndiye amelipa tiketi za kwenda Kenya sama.
Kwani
Kemi ndiye amelipa na Mikebe za kwenda sama.
guys, guys, let me ask you a question.
Sasa Kemi ndiye amelipa tiketi za kwenda sama pia sasa hii.
Na niwaulize guys,
Na by the way mjue bwanangu amerudi kwa bibi yake mkubwa, so tunamshare. So mkiniona live saa zingine usiku mjue ako kwa bibi mwingine na niko free. Thank you.
mi nawauliza kwani what are friends for? Ama kuna kitu nina miss? Is there a point I'm missing?
Uliza tena.
What are friends for? Kama siwezi lipia mama JB ticket, who will pay? Na mimi najua JB bwanake hafanyi kazi na JB hafanyi kazi, hawana kitu, na mimi I'm working hard for JB.
Exactly. Hana job.
Why not?
Hafanyi job lakini kidogo kidogo lazima alipe nini magari mbili. Guy, kusema tu kweli.
Yeah, what are friends for? Munikome.
Hey.
Friends will need to stand for their own. Ama, that is why we have this friendship. Hmm? I will stand with her anytime, anywhere, everywhere.
Mumalize kuongea mlale, mkojoe mlale.
Kemi, thank you kwa kunilipia hata tiketi za this time. Guys, natafuta tiketi tatu.
Yeah, sure my love. Anytime. Anytime my love.
Yeah.
Anytime.
Kemi na Mikebe ndio walinilipia.
Yeah.
See, they are the ones who work.
Na usikwame tukiwa hapa, and I will always say,
Wao ndio walinilipia tiketi za kwenda Kenya this summer, ni wao ndio wamelipa.
wewe nimesema hivi, usijaribu kukwama tukiwa hapa. Hii kazi ya hii bidii ninafanya hapa hivi, I'm doing this for you.
Aje sasa.
Okay? So usijaribu kuteseka in any way while I'm here, please.
Aje. Nani we Kamel Dior, stop tagging me kindly. I beg of you. Respect yourself good enough not to tag me.
Ako very toxic. Huyu anakuanga very toxic hapa.
Hii ni umbwa ingine inashindanga
Sawa? Thank you.
Anakuanga
Sijakutusi juu
imejitaja huko nje.
very toxic.
sikujui, lakini wacha kunitag.
Yeye anakuanga very toxic na
Exactly.
Wacha kunitag.
ana pretend.
Respect yourself.
Anakutag nini? Si aende huko apige makofi.
Good enough not to tag me.
Simpendi hata kidogo, ni very toxic. Hata sijuangi vile anako.
Ako kwa block yangu. Di, ako kwa block yangu.
Hata mi kuanga
Huyo
I respect
Umbwa ingine
Kameldio
myself not to tag me in any
inakuanga very bitter.
anakuanga very toxic.
nonsense.
She is very bitter. Ni umbwa ingine iko very bitter. Hata huyu labda hata pia ni kama tu hao wengine wanakuanga huko wanakunywa pombe
Hata nafaa kuwe muted.
very bitter, very angry with herself.
24/7.
Hata mi ushangaanga vile analalanga akienda kulala usiku.
Idiot.
Such a bitter person.
Umbwa koko.
Kwende na huko. Lakini leo si mmekanyaga T9.
Leo tumeharibu maneno guys.
Aha. Woi, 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 woi.
Mi hata sijui yani.
Ah, Kibogoyo leo amekanyagwa kila sehemu, sio kwa gift, sio kwa
Wai leo tumekanukisha. Leo tumekanukisha.
Na mnini
amejua hana lake.
na muambieni Chemu matako za JB tunaonanga kila siku kwa live usiku.
Hapo sasa. Ah, Chemo atoshi.
Exactly. Na tena ziko smart.
Mumwambie mwambie kwanza hiyo picha ako nayo,
Na JB ako na body goals.
hiyo picha ako nayo ni JB mwenyewe ndiye aliweka, ye mwenyewe ndiye
Hapo sasa.
Exactly.
aliweka
Yeah.
Kale hata akajatoshea kuadresiwa.
siku yake.
Kale bado kale kanajikunia bado.
Na tena
Kale kanajikunia bado Diana kawachane kale.
mumwambie tunajua ako na machungu kusikia mtoto akiwa ako na freedom ya kuimba na kuongea na kupenda watu wengine because hana watoto wake.
Hapo sasa.
Na huyo mtoto amegrow in love na ndio maana anaweza peana love.
Niliona umbo ingine ikisema
Na anunulie Kanairo Cairolite apake kwa mboro akitaka kumdinya usiku mboro yake ionekane.
Mkumbushe Kanairo ananyonganga na hiyo picha. Mbona mkumbushi hiyo? Juu Kanairo ndiye alikuwa ameiweka big screen.
wote wawili ndio wananyongana nayo.
Na msaidia kunyongeza mwanaume na ako na audacity ya ku hate on me.
Wote wawili.
Ala, I'm doing the same thing anafanyanga.
Imagine. Na wewe ndio
Yeye ni co-wife wangu.
hata wewe ndio unawafanya wote wanakaa
Akumbushe bwana yake ya bleach mboro ndio usiku ionekane akitaka kumlamba. Unasikia? Apake Carolite kwa mboro. Kanairo is too dark. Apake Carolite kwa mboro ili ionekane. Na aache kupigia watu kelele. Auntie, auntie, hebu ngoja kando ni address, ngoja ni address huyu mama. Kiki ma. Ngoja. Atoe hizo panya kwa kisu.
kanungu. Kanaongea kama kapanya.
Atoe panya.
Kanaongea kama kapanya kamekanyagwa.
Hatutaki watu wenye wanachamba watu tunafikiria ni panya. No, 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 please.
Kapanya kamekanyagwa.
Yeah.
Keke, kana squeak.
Atoe hizo panya kwa throat yake kwanza ndio tuongee.
Chekasi alikuwa na chwalo na maboxing glove.
Mimi nakwambia huko tumeharibu maneno leo.
Ni hivyo. Hiyo ndo vile inafaa. Hii story ya watu kufikiria hao ndio wanaweza wakagang up against someone, we are going to finish it.
Ah,
We are tired.
That's how it's finished. Yes, we are tired.
yeah. We are going to move as a group.
Choka bwana. Oh yes.
Yeah.
Kila mtu basi atembee na watu wake vile inafaa.
Sasa hata wenye wanamsupport ni wenye wanasapotiwa.
Tumedeclare war. Hata kuna mtu mwenye alininia alilevel up pale.
Ulikuwa unaona gifters wake
Sijui ni Pulse alilevel up pale akichwalo.
Yeah, ni pulse, ni pulse. Na mimi nimesema kama JB hata kama JB anakuwa anaambiwa atoke kwa mtandao, Aoko anatangulia, JB anamfuata.
na mtandao ali make it clear hata engage kwa vita za watu.
Yani,
Yeye ako na platform yake na hiyo.
Aoko Maverick atatangulia na JB anafuata because kama ni matusi ndio wanatumia as the basis. Aoko ametusi mpaka Raila na watoto wa Raila Twitter wako huko.
yeah. Yes.
Kama ni hiyo matusi wanaongelelea.
Na sasa mwenye alikuwa anatafuta criteria, mwenye alikuwa anatafuta criteria
Yeah. Ai, kwanza akuja atuelezee
Ni kama show ni ya morality.
Gosh, unajua huyu Gracia yuko normal saa ingine.
eh,
I think she's not okay.
she's not okay.
What was she trying to do?
Yeah.
At what criteria do you use to choose the judges?
Yeye criteria gani alikuwa naye?
Mhm.
Alikuwa anataka tumalize nayo Githaiga.
Imagine.
Yeah, unajua watu ni pretenders kwa hii
And then
Jamani, leo it's a
platform.
Diana, she doesn't have, unajua Gracie ni mtu I told you Gracie is a very dangerous person.
great night. I tell you official.
After that akaona unaenda kutoa hiyo recording yake, si alirudi akanyemelea rafiki yetu mmoja, akakuja sasa kuomba msamaha.
No, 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 you're good.
Gracie aende polepole, ye naye ndio mwingine afinye hiyo mdomo yake kabla kwanza mimi ndio nitachezesha recording yake, ye acheze.
Anyamaze. Ye hatutaki kumwongelelea, tunamwambia hesabu. Tunafaa kunyamaza tu. Unajua watu wengine wanafaa kukaa kwa
Akarudi ati "Ah, I was pregnant."
Mi nataka mniambie kama after kushuka mtu aliendelea kugiftiwa.
We leo anauliza criteria
Kumbe sinanga maadui.
asimp pole pole, ye naye ndio mwingine.
Gosh. I thought nachukiwa. I thought niko na maadui.
Wapi uko na gang, gang yako iko behind you.
Ay, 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 ay.
Hebu kwanza mute kidogo bro.
Eh?
Hebu mute
Oh,
Anaonanga akinitusi anafikisha 300 400 nini, watu wanaendanga pale kusikia Kenya anaongea na kumnini kumsukuma aongee.
kidogo ni wo ye nani amkumsongesha? Nani alisema msoge mute?
Unajua hiyo nini gift yake alipata like we ulipata 30, yeye alikuwa kwa 3000. So ebu angalia hiyo ni times 10 of what she had. So hii TikTok it's all about gifts.
Yes.
So your love compared to her is more than, unaona, unapendwa
Na anasema bila yeye hatukuli, bila yeye hatukuli.
ati bila ya ana nini eh?
Ati tunatafutanga coins na jina lake, jina lenye hatuwezi taja for one minute kwa sababu halina chochote.
Ana nini huyo kiboko. Watu hu gift wenye wanapenda. Malisafi was shocked with the gifts.
By the way, bila kuwadanganya, amekuja pale Mboka juu haikuwa inamuhusu pale, amekuja Mboka.
Exactly. Hata topic ilikuwa different. Amekuja akachange the whole thing. Sasa it's about you and her.
Yeah, amkumbuki vile ile time ya Nyako alifuata Nyako pale vile alikuwa Manyaka akampepeta, lakini akakuwa Manyaka for almost 300,000 coins.
When you were talking, you were having a very good discussion.
Amekwama tu, amekwama ashuki.
Mm.
That should tell you something about her. Mimi nikiona ni 3000 na mwenzangu mwenye na nini anaonyeshwa mapenzi because gifts ni kuonyesha na upendo hapa TikTok.
Yeah. Mm-hmm.
Nikiona hivyo najishukisha mbio mbio, ala, nashuka naenda.
Hey.
Sasa leo mwenye hata amegiftiwa ndiye ameshuka akamwacha. She should ask
Hey Lucky.
Hata mimi siwezi kaa hapo.
herself a question.
Inakaa Lucky ndiye ameamka saa hii. Lucky.
Lucky amepitwa
Thank you, Lucky.
ataona kwa bloggers. Thank you, thank you Lucky.
Lucky amelala na venye mtu amecharazwa. Ati alafu mwingine anakuja kuimbisha ati happy birthday. So venye mtoto anaimba vizuri. Sasa hapo ndio watu walimuokota kwa comment section. Anaulizwa so mpaka kama sasa hii ni chai, hii ni busaa, mwitina hii ni chang'aa.
Imagine kuleta vita, kuleta mtoto akiimba ati sasa hiyo ni vita.
Imagine hata wanajaribu hata kuexplain ati watu waone into their own perspective. Kuna watu wanauliza so duanzi shuka. Comment section was so lit.
Hii inakuonyesha mali akili zao zimefika.
I loved it.
Mali akili zao zimefika.
Mm.
Very shallow beings.
Comment section walipwe walai, tuwachangie.
Ah, we kweli wewe, we kweli wewe.
Unajua comment section ya 5 point na wote wamekuwa against them. It was so nice. I loved it.
Nataka kusema kitu guy. Hey, hey. Hebu turudi tena kidogo kwa mada.
Yeah, voicing.
Acha turudi tena kwa mada.
Diana, soma hiyo comment ya voicing.
So leo. Okay, nitaisoma. Nataka kusema kitu hapo.
Mm.
Huyu leo Don the King, ai wewe Don the King aki. Haya.
Hapana, sijapendwa vile ametusiwa mamake D.
Cause Boscan alikuwa na vitu nyingi za kumwataki.
Ai, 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 ai.
Unaona venye si umwambia juu ya mati. Mbona wewe na Dona muelewani, lakini sijaisikia ukimdragia mamake? Mbona all the time?
Siwezi, I can't do that.
Yes, hata alimwambia mimi di unitusi, lakini sijawahi leta mtoto wake niandike rest in peace. Unajua alikuwa na refer ile story ya Ray. And Kenyans are happy about this. Na mimi pale ile kitu ilifanya nikapanda is we are always telling them that you are the ones who are enabling, na ikatoka kwa mtu mwenye atusigi wazazi. So yeye alikuwa na right gani ya kumtusi nani mamake Don King?
We, Queen utanikoma wewe.
It didn't make sense to me.
I'm not blushing, guys. I'm in a lot of pain, by the way, immense. So nangojea tu. So nani huyu nani alikuwa na, yeah, I'm in a lot of pain.
Di uko serious?
Niko
Ala, I'm sorry.
huyu Don the King alikuwa hata ana address nani Cindy and alikuwa anaambia Cindy the truth. How the conversation moved from Cindy to mama ya Don, mi nilishtuka. Muongee nikimute Joada. Ah, ah.
Lakini JB unafaa kujua pia nani Don pia alikuwa komboka na jina ya D.
Yeah.
Kwa sababu akitaja tu mtoto wa Diana amani gani? Mtoto wa Diana, ulitusi mtoto wa Diana.
Ah, ni sawa bado, lakini ile kitu najua Beauty, he had a point when he talked about yeye kudrag mamake, yet yeye aja, he had a point. And yes, alikuwa mboka lakini ile mboka yake nani Tina ina aliharibu mbio.
Lakini unajua alikuja akapata jet iliiva.
Oh, that is good. That is good.
But that for me I think it's just okay because at the end of the day he spoke the truth. Mtu akipata mboka na amesema ukweli, it's okay.
Yeah, he spoke the truth. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah, he stood by the truth, which is very important. TikTok has become so toxic yenye watu wanaogopa ukweli. Unaona?
Yeah.
That is very true. He spoke the truth.
So hiyo
That is what counts.
For the first time me, I supported him.
Sanjoy, thank you.
yeah, yote ni good.
For the first time I agreed with what he said. Yeah.
Alianza kuongea
And that is why if I got the confidence to go up there, because at least alikuwa anaongea same language of Kenyans, making this guy very comfortable to attack us in a way.
Hello ladies.
Sisi sio wasafi. Aki Sanjoy, thank you. Sanjoy, nilikuona hata huko kwingine.
Thank you, Sanjoy.
Thank you. Yeah, thank you.
Diana, JB, Serena, mko poa?
Now imagine hata hakuwa ananifollow, but yeah, he's supporting me regardless. Thank you.
Tuko poa Swale, hi.
Hello.
Unamuita hii supporting, unamjua wewe koma we.
I'm so happy
Namjua, simjui.
Swalile, kwani ulikuwa wapi?
that
Umekosa vita wewe.
Simjui.
Hey, ndo napigiwa simu naambiwa swali.
Ni she.
Nani?
Nasema ni she, sio hii.
JB,
Ah, okay, it's a she.
JB umeshindwa
yeah.
Okay.
kuni text. Like serious.
Nani Swale, umekuwa wapi na vile nimepigana, nimetoka Ukraine.
Yaani JB umeshindwa text mguu, yani mtu wangu wa maana.
Nimetoka Ukraine, my friend.
Ai!
Hii ya leo ilikuwa inaitwa Hiroshima Nagasaki.
Lakini you know I had really missed this side of TikTok.
Yaani hapo mimi nilikuwa nilete atomic bomb. Hey,
Watu wacharazwe.
Najua Lady J mbona hajatuma request by the way?
JB
Ana go through a lot huko nyumbani, wewe unafikiria ako vizuri.
ana pesa.
Sahi ako ana go through some things, my dear.
Lady J amepotea.
Ana go through some things, atakuja tu kuambia.
And also
Wacha aendelee tu kugo through.
Lakini nasikia umepiga ile ngumi ya sugunyo. Nasikia JB umepiga ile ngumi ya sugunyo ile.
Unajua kuna haja upigane vita na watu wenye wapigani na wewe vita. Wacha akipitie tu polepole, hiyo ni yake.
Swale utaona kwa blogger. Actually from South Sudan, niko hapa every day.
Nimepewa habari hata sijaona kwa bloggers, lakini nimepewa habari nikaambiwa umepiga mtu 10 nil.
I love Diana. Oh, thank you.
Nimesikia umepiga mtu 10 nil. 10 nil. Mamaero.
Umesikililia wapi? Hebu tuambie
Swale
Yaani nakwambia
umesikililia wapi?
umepotea.
I swear natoka kupigiwa simu sasa hivi nikaambiwa ai swali yake where were you? Nikamwambia ah, sasa mimi saizi mchana unajua mimi mchana wanahangaika hangaika mambo yangu si unaelewa tena JB. Lakini we Bu, tulisema safari hii venye Diana, yani ni kimbikimbi.
Safarini, yes, safarini tunaenda nalo, tumedeclare war.
Hakuna blackout. Hey, ni mtu unapata kama limwakuma saizi lina attack tu kwenye
No more being the bigger person.
Thank you, Boo.
comment recordings huko. Halitaki kutoka nje.
Wow, that's nice.
Thank you.
Hey, hizi street nimesema tutapelekana hapa left right center. Tutakwenda low the way they want.
Swale nakuambia Kibogoyo amecharazwa na
Hiyo kizungu swale,
Ha?
JB, wakimaliza comment section imejaa.
hiyo kizungu ya nini? Hiyo kizungu ya blackout tumeitoa kwa vocabulary yetu.
Ay, hakuna blackout Diana.
Ah, hiyo blackout hakuna.
Saizi wakitukana watoto Diana, tunatukana watoto.
Tunaenda nalo.
There will be no blackouts, there will be no mercy.
Wakitukana mama tunaleta mama zao.
That's how we are going to.
There will be
JB
Enough is enough.
no mercy on this platform.
nini hiyo 3000 coins yenye alikuwa amepata, alafu akigawa na platform anapata pesa ngapi huko Europe?
No mercy. Alafu nasikia bu Lion imeingia. Hey, nimesikia Lion imeingia bu.
Ati?
Hiyo 3000 coins yenye alikuwa amepata
Nani alituma lion?
Yeah.
akigawa na platform anabaki hata ya kutosha mkate ya kesho asubuhi.
Hakuna kitu anapata pale.
No mercy for the wicked.
Anapata €5.
Bu,
Anakulaga, anapendaga kukula mkate kavu. Haki ya Mungu. Na kupikia watoto kila siku rice.
Na venye alikuwa ameiva.
Kila siku rice na viazi kila siku. Gosh.
Oh my goodness.
there is no mercy for the wicked on this platform.
Mwanamke hata hey.
No mercy for the wicked. Tunakwenda nalo, tunakanyaga shingo, pua, macho, toboa kila mahali mpaka vidole vya mguu tutawatia this time round.
Faisal, naitwa Maureen.
We, yani nasikia uchungu, sijui
Maureen is my
Mumesema
nilikuwa wapi.
name.
ameshuka na €5.
Imemtosha mkate, Mwiti amesema. Mwiti amesema hiyo imemtosha mkate for today.
Mwiti amewaambia hao ni maduazi washuke waende walale.
Alafu Diana Rose. Nasikia Diana Rose. Safari hii vita ni TikTok na ground, tunakutana kwa ground. Bora mtu uko karibu na
Tuko kwa ground na tuko online.
kwa ground na tuko online.
Hivyo tu ni kukimbiza watu live live.
Basi. Uliona venye Mwakuma aliogopa.
Ni hivyo.
Hatokangi JB, hatoki nje. Nilimwambia Jumamosi alipata coins, nikamwambia wewe ni mwanamke. Imagine JB nilimtilia mafuta 4K. JB hakutoka Mwakuma.
Sasa kutengeneza pesa ukitusiana na uwezi toa kwa nyumba ni ya nini?
Imagine, ala tena ananiandikia kwenye huyu blogger ananitag kwenye huu blogger ya TikTok wiki hii eti safari nitatengeneza pesa na wewe. Namwambia utatengeneza pesa na mimi. Namwambia mimi tayari nishaanza kutengeneza pesa na wewe. Wacha wewe utatengeneza. Mimi tayari na la pesa na wewe. Umbavu. Tutapatana kwa ground. Safari hii tunapambana hapa online JB, kwa ground vitu pia ni different. Zinakuwa vile vile kama hapa kwa TikTok. Bas, tumechoka. Hakuna kupelekana mapolisi. Saizi heshima lazima idumu JB. Lazima mtu mmoja heshimu mwenzake, lazima. Hiyo ndio ni lazima.
Lazima. Lakini kuna hiyo T9 sijamalizana na yeye.
Tena JB usimpe nafasi. Sasa sahi ni twende nalo nalo nalo.
Kwanza amenitrigger mpaka nikanini nikaongea kitu sikuwa nataka kumwambia.
Hebu niweke kwa big screen.
I wanted to surprise her.
Ebu tuende big screen, twende big screen.
Niweke kwa big screen. Jumi pia Jumi pia napenda vita.
Pesh. The only prime, where are you?
Juu ninapenda vita, napenda vita.
The only prime tuko na evidence.
Ndio.
Mtu ashatumia Diana Ross evidence.
Kwa hiyo watu wamedeclare war.
Ndio.
Wamedeclare World War 3 hapa kwenye TikTok. Ndio Diana?
Nakuambia hii TikTok.
Wamedeclare World War 3.
Umeona kila mtu hapo mua 1000, yeye alituma 1100 coins.
The only prime. Se alituma
Wacha nitapiga hiyo nini screenshot niweke.
sinakwambia alituma hapo Galaxy.
Mpaka shooting star akajiforce.
Eh.
Ehe,
Tunafaa kujua
sasa sijui anawapenda wote.
Hebu hao ni watu, hao ni mazobuzobu wangapi wameshikilia hiyo 3000? Mazobuzobu wangapi wameshikilia 3000?
1 2 3 4 5 6 sita.
Ah, basi
Watu sita ndio waligawa 3000 katikati.
we
Alafu zobu zobu mmoja akashikilia Simba, like seriously.
awe
There's no mercy for the wicked.
Asi mmoja hapana, wamenispoil watu wengi.
nakuambia.
Yaani coins 3,000 ilibidi watu 10 washikane.
Sasa Zuchu Diamond aliniona feri.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.